Nikamwambia ni yeye ndo alinunulia. Akasema yani wewe unakaa meza moja na yule mzee, mnakula chakula pamoja na anakuhitaji kimapenzi na bado uko hapa. Nikamwambia unamaanisha nini? Yani bado niko hapa, yani bado unafanya kazi hapa, unapambana hivi na wateja hao wengine wajinga wajinga. Oh jamani, ningekuwa mimi hapa, yani ningekuwa nishaacha hapo. Yani sasa ningekuwa na plani ya kumiliki na mimi mgawa wangu. Yani wewe unakutana na miujiza mikubwa kiasi hiki, unakutana na watu kama hao, alafu unaenda unakuwa huna pointi za kueleza. Yani nikaona kama mimi sijui kitu, yani sina chochote nachojua, kwa sababu kweli kabisa siombi fedha kabisa, yani siombi hela, ni mimi napewa tu. Kwa hiyo hakuna labda proposal kubwa nimeenda kuiwakilisha kwa baba, labda nahitaji fedha, sitaki kufanya kazi, nataka labda nifanye biashara, hakuna chochote. Na bado naendelea na huyu meneja anaendelea kunitumikisha. Nikamwambia sasa natakiwa kufanyaje? Akaniambia bahati haziji mara hizi mara mbili, bahati ni mara moja. Una bahati sana kwa sababu umeamua usikae nalo moyoni. Unaweza ukawa unafanya mambo unaona katika usahihi, kumbe unafanya ujinga. Sasa unatakiwa ujue hiyo ni bahati ambayo haitakuja kutokea tena. Kupendwa na mtu kama huyu sio kitu cha kawaida. Kuna watu wengine wanaloga huko, wanatengeneza mvuto wa kuvuta watu wenye mamlaka, wenye fedha, na hawapati hizo nafasi. We mwakapuku tu maskini mwenzangu Fatuma, yani tu from nowhere unapendwa na tajiri kama huyu. Nikamwambia sasa nifanyaje? Sawa, labda nimeshapoteza muda, nifanyaje? Akaniuliza mpaka sasa hivi yeye amekwambia anataka kufanyia nini? Nikamwambia mimi kikubwa anachoniambia ananipenda, lakini pia ananiambia anataka hata siku moja tuje tuoane, yeye ndo anavyoniambia, na ananiambia anamaanisha ananipenda. Akasema Fatuma, mimi siwezi kuyaamini hayo maneno, yani siwezi. Yani yule baba amekwambia anakupenda na anaweza akakuoa wewe? Kaambia ndio. Akasema Fatuma, na ukajibuje? Nikamwambia nilimwambia yani nifikirie. Akasema Fatuma, acha ujinga. Acha ujinga Fatuma, yani hayo maneno utakiwa hata kuyazungumza. Usipoteze nafasi kama hiyo. Huyu ni mtu anaenda kukusaidia familia yako. Haya sawa. Utasema huyu mzee sawa. Utahangaika na vijana, hawa vijana watakujaza mimba, watakuacha. Haya, watakusumbua, hamna cha maana anachokufanyia. Nikamwambia sasa nielekeze nifanyaje, kwa sababu sijashare na mtu yoyote hizi habari, ndo nimekueleza. Rafiki yangu akaniambia kwanza niamke kutoka usingizini, kitu kingine. Lakini pia nimkubalie huyu mzee tena pasipo na masharti. Lakini niwe na proposal zangu mikononi, nisiende kijinga. Nikamwambia kama zipi? Waambie hali halisi ya familia yako. Ikiwezekana aifahamu familia yako. Watu kama hawa wanaweza wakakujengea nyumba ndani ya muda mfupi kwa sababu wanakupenda. Na lazima umwambie siwezi kuendelea kufanya kazi. Kama unanipenda kwa nini unaniacha nafanya kazi mahali ambako nakutana na wanaume tu wengi wengi ambao wananisumbua? Na hauachi kazi kijinga. Lazima ajue unapoacha kazi anakupeleka wapi. Hayo ni maarifa aliweza kunipa huyo dada ambaye tupo naye hapa, na alibaki akishangaa, yani inawezekanaje yule tajiri anipende mimi? Na hata yule meneja aliniambia, yani wewe unajiona, yani wewe ndo unajiona top, huna chochote. Yani naona hata meneja pia naye anashangaa nimependwaje vipi na huyu mtu mzima wa tajiri. Basi aliniambia atanisaidia kwa ushauri zaidi na nisimueleze mtu yoyote hizi habari. Aliniambia funga mdomo wako kama ulivyokuwa unafunga, umenishirikisha mimi ni kama dada yako. Usimwambie mtu yoyote. Watu wana wivu. Mtu mwingine akisikia habari hizi anaweza hata akakufanyia kitu kibaya. Nikamwambia sawa, lakini sikumueleza changamoto ambayo nakutana nayo kwa meneja. Nikawa nimepata maarifa, yani kama nimeamka usingizini, kwa sababu mimi nimekuwa ni msichana tu, nipo nipo tu. Sio wale wasichana wa mjini changanyikeni sana, mambo mengi sana. Kama nilivyoweza kueleza kutokana na maisha ambayo nimeweza kuishi mimi na familia yangu.
Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fatuma. Fatuma anasema, na ni kweli nilivyotoka hapo, nilipopata nafasi ya kuzungumza na mzee, nilimwambia babu, tunaweza tukaonana? Akaniambia, wewe ukisema muda wowote, hata kama niko kwenye meeting muhimu sana, basi nitaiacha. Niambie unataka kuniambia kitu gani? Tulikuwa tunazungumza kwa simu, nikaambia yani labda tuonane ana kwa ana. Akaniambia sawa. Kweli niliweza kujiandaa na nikaenda kumuona. Nilipofika akaniambia, umenikumbuka? Yani umenimisi mpaka hata ukasema unataka kuniona, kuna kitu gani? Nikamwambia tu na vitu vingi, nikasema tuweze kuzungumza. Akaniambia niambie ni kitu gani? Fatuma anasema nikamwambia babu, nikaambia babu, yani bado nipo katika msongo wa mawazo. Akaniambia msongo gani wa mawazo unauko na mimi? Nikamwambia nahisi kama moyo wangu unasita kuwa na wewe kwa sababu sioni kama una upendo wa dhati na mimi. Akasema kwa nini? Nikamwambia kama kweli ungekuwa unanipenda usingeniacha niendelee kufanya kazi sehemu hii ambayo kuna wanaume wengi wanakuja hapa na wanakuwa wanataka huduma, wengine ni wasumbufu pia. Nakumbuka babu akacheka akasema, sasa Fatuma, na hilo nalo nataka nikwambie, mimi nilikuwa nasubiri wewe utakavyoniambia, mimi sitaki hii kazi. Mimi naheshimu sana chochote kitu mtu ambacho anakifanya na maamuzi yake pia. Haya, unataka kuniambia unataka uache kazi? Nikamwambia sasa nawezaje kuacha kazi kwa sababu bado sijapata kitu kingine cha kuweza kufanya. Nikiacha kazi ina maana sasa nitawezaje kuilea familia nyumbani? Akaniambia sawa. Haya, unataka baada ya kuacha kazi unataka kufanya nini? Nikamwambia mimi angalau hata niweze kufanya biashara ya kuweza kujiingizia kipato kwa ajili yangu na kwa ajili pia ya ndugu zangu ambao wengine wanasoma na pia kwa ajili ya matibabu ya baba. Na huyu mzee akaniambia, kwani hujanipa hata feedback kuhusu babu anaendelea nini, baba anaendeleaje? Nikamwambia anaendelea vizuri japo bado anaendelea kutumia dawa. Akaniambia wewe niambie unataka kufanya biashara gani? Akaniambia Fatuma, ni vile tu hujanijua. Mimi napenda sana kumpa mtu uhuru. Haimaanishi kwa sababu nakupenda nikutumikishe, nikuamrishe kufanya vitu ambavyo hauko na utayari navyo. Na mimi napenda mwanamke ambaye yuko active, mtu shapu, mwenye kuamua maamuzi ambayo anakuwa anayafurahia pia. Kwa hiyo kama unaona unataka kufanya biashara na umeona kuna biashara fulani unataka kufanya, wewe niandikie tu unahitaji nini na nini, na mimi nitafanya. Unadhani nikikufanyia hivyo ndo kipimo kama nakupenda au sikupendi? Hata kama nisipokufanyia mimi nakupenda. Hata kama nikikufanyia nakupenda. Nakumbuka siku hiyo nilijibiwa majibu ambayo sikuyatarajia. Hadi moyoni nikasema pengine huyo mzee anaweza akawa ananipenda kweli jamani. Kumzungusha kote huku, lakini kumbe sikuweza kusema, nikawa tu najisemea moyoni. Rafiki yangu kama nishauri na amekubali kama hivi kwa uwepesi. Nikamwambia kweli, akaniambia kweli, lete wazo la biashara na chochote kitakachohitajika mimi nitafanya. Akaniambia kuna kingine? Nikamwambia kuna kingine, nilitaka tu pia nije nikuone. Akaniambia sawa. Akasema nilishakwambia mimi nipo kwa ajili yako. Kama kukupenda mimi ni makosa, basi unisamee, ila mimi nakupenda. Akaniambia lakini leo niko busy busy. Nikamwambia hata mimi nilikuja tu kwa machache. Basi nakumbuka nilivyokuwa naondoka aliweza kunipa 200,000. Yaani mimi ninapewa hizi hela. Hizi hela laki, 200,000, 300,000, 500,000, yani hizi ni hela ndogo ndogo hizi. Umeenda kwa babu anakupa 200,000, 300,000. Yaani hela zipo, babu hana shida na hela. Nakumbuka basi nikawa nimetoka pale, nikaa nimempigia simu yule dada ambaye alinishauri, nikamwambia, akaniambia usi unaona hakuna ujinga mtu unaweza ukaufanya kama unapata nafasi ya kukutana na tajiri alafu humtumii. Ni makosa makubwa sana. Kuna fahari gani kusema mimi namfahamu tajiri fulani afu ni maskini? Ina maana hujamtumia tajiri vizuri.
Matajiri wanapenda uende na hoja. Tajiri yoyote anapenda hoja. Ukienda pale huna hoja, utabaki na umaskini wako na una urafiki na tajiri. Lakini kama ukienda na hoja, tajiri anakuwezesha. Hivyo ndivyo tunaishi na matajiri. Sasa nataka nikwambie, njoo tuje tupange mipango. Biashara gani? Sio ya kitoto. Biashara kukubadilishia kabisa maisha. Unahitaji vitu kama gari. Unanielewa? Unahitaji ubadilishe maisha. Na unabadilisha maisha kwa sababu umepata bahati ya kuwa karibu na tajiri. Basi nikajikuta na furaha, nikajikuta tunacheka. Lakini lile pito nalopitia kwa kupitia meneja sikuwa nimemshirikisha huyo rafiki yangu, lakini tayari mimi nimeshaanza kupambana kivyangu sasa hivi. Yaani sio kwamba mazungumzo ninayozungumza na mzee naenda kuyapeleka kwa meneja. Yaani sasa hivi napambana kivyangu, nikiamini kwamba napita hiyo njia sahihi. Mimi ndio mwanamke na yeye kama anaona shida aniharibie vivyo hivyo, potelea mbali. Na Fatuma anasema basi nakumbuka tuliweza kuendelea. Zimepita kama siku mbili toka tumeweza kuzungumza na babu, na mimi nikawa niko na rafiki yangu tunaangalia biashara ipi tunaweza tukaifanya, tunauliza ipi inaweza ikawa ni biashara endelevu, tusije tukaingia kichwa kichwa kwenye biashara, kwa sababu ndio kwanza kama nilivyoeleza maisha niliyotoka, na ndo dada huyu ananisaidia kunipa mawazo, yani hivyo. Kwa hiyo tunapambana kuweza kujua ipi ni biashara sahihi. Lakini nakumbuka siku hiyo meneja aliweza kunipigia simu akaniambia, nasikia unataka uache kazi, utaki kazi. Fatuma anasema nikamwambia meneja, babangu hali yake sio nzuri, kwa hiyo sasa hivi nataka niwekeze zaidi akili kwa ajili ya matibabu ya mzee. Meneja akaniambia, unanidanganya mimi mtoto wa mjini? Akaniambia ngoja nikwambie kitu Fatuma. Yaani Fatuma, ulipoamkia mimi nililala hapo. Yaani hizi mambo unanidanganya nazijua sana. Ngoja nikwambie. Chochote unachoongea na mzee mimi lazima aniambie. Unasikia? Kwa hiyo ndio umejipanga sasa hivi kila kitu unazungumza na mzee pasipo mimi kujua. Yaani Fatuma nakwambia hujanijua. Fatuma utanililia mimi nikikuharibia. Afu unaita jeuri unataka kuacha kazi? Isi sitaki kazi, nimechoka. Kama unanipenda kweli nifanyie hata nipate mtaji. Unashindwa kuzungumza na mimi niliyekupeleka. Nikupe mawazo, unachota vipi ila kwa mzee? Unanizunguka. Eti ndaenda kuzungumza na mzee mwenyewe. Sasa mimi nimeyapataje? Nilishakwambia wewe usijifanye umekuwa mtoto wa mjini. Mimi ndo mtoto wa mjini hapa, nimezaliwa hapa mjini. Niko hapa posta miaka mingi. Nafanya kinachowezekana, sasa hivi tuonane. Nakumbuka aliweza kuniambia maneno hayo, na Fatuma anasema hii kaniogopesha. Ina maana ni wale wazee ambao hata labda mkienda faragha anaenda kumwambia, atamwambia meneja kwamba imekuwa 1 2 3. Yaani nikaogopa na nikashtuka maneno ambayo meneja aliweza kuniambia. Ni kweli yeye ndo alinifanyia connection, kwa hiyo nikasema hapa sasa lazima niende. Kweli nilienda kumuona, nilivyomuona kana ananicheka kweli, yani ananicheka. Ananiambia zumbukuku, yani wewe ni mshamba, yani wewe Fatuma ni mshamba. Alafu watu kama wewe wanakufaga maskini. Wanakufa maskini kwa sababu una tamaa. Akaniambia Fatuma una tamaa, ngoja nikwambie. Mheshimu mtu anayekupa mrija wa kula hela. Alafu usione kama mimi ninakukandamiza, hata hizo ambazo ungepata ungepata wapi? Yaani Fatuma, kwa muonekano wako wewe na kwa umaskini uliokuwa nao, wewe tajiri unakutana naye wapi? Tajiri unakutana naye wapi? Mimi ndio nimekupa mwanga. Alafu mtu anayekupa mwanga unaanza kumletea giza. Na kuonea huruma sana nikwambie Fatuma. Yaani kila kitu utapoteza. Wewe unataka mtaji? Ongea na mimi upate mtaji. Niambie mimi, kwa sababu unaongea na mzee, mzee ananiuliza mimi. Mimi ndo natoa ushauri, mimi ndo kila kitu kwa mzee. Yaani nilichoka kabisa, nikachoka. Nikamwambia yeye ndo alianza kuniuliza, sio mimi nilianza kumuuliza. Akasema hata kama alianza, wakati tunazungumza nini mimi na wewe?
Makubaliano yetu yako vipi? Nilishakwambia chochote anachokwambia uniambie. Unanizunguka kwa taarifa yako vyote unavyozungumza navyo. Na akaniambia by the way tuache hayo. Niambie lini una muda. Una muda hata usiku tukae faraga. Nikamwambia faraga ipi? Akasema kwa unazungumza mtoto wewe huna akili timamu unielewe ninachokisema. Lipa tafadhali ya vile ambavyo nimekufanyia. Wewe si nimekutoa chini kabisa, wewe nimekuja kukupa kazi hapa. Ulikuwa na sifa za kufanya kazi hapa. Alafu nimekupa kazi unaniletea jeuri au kwa sababu hujapita vizuri kwenye mikono yangu. Sasa nishajua. Hakuna sababu ya kufanya wewe mate kwa sababu namjua fulani amekuleta. Tafuta muda uje unifurahishe. Meneja aliweza kuniambia hiyo sentence. Yaani nikabaki niko na mshangao. Mipango mingi ambayo nilikuwa nimepanga na rafiki yangu na nini, yani ina maana naishia hapa. Meneja ananiambia nimlipe fadhila, anaona kama alinisaidia mimi sina shukurani, kwa hiyo nipite vizuri kwenye mikono yake. Ina maana ni rushwa. Nailipa sasa hivi, sasa nikiwa niko ndani ya kazi. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Fatuma. Nini ambacho hasa Fatuma anataka kutueleza? Nami nimekuwa nikikueleza kwa utaratibu ili tuende sambamba na tuelewe yote haya ambayo ndugu yetu Fatuma anatueleza.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.